Okay, good morning you all, good morning you all. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa uzima na afya ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Guys, I'm still very strong. Ninamshukuru Mungu sana. Jana saa 1 jioni mara baada ya kuwa nimemaliza video hapa, nikaenda nyumbani na nikapata kikombe kimoja cha maji ya chumvi ya mawe. Automatically mwili unapokosa chakula kwa muda mrefu unaingia katika deficiency ya kuweza kukosa nguvu na mwili kuishiwa nguvu, lakini pia maji mengi yanatumika sana, ikiwemo mafuta ya ziada yaliyopo katika sehemu mbalimbali za mwili kama ambavyo niliwaambia jana. Kwa hiyo mwili ulikuwa katika hali ya kuweza kukosa nguvu, lakini mara baada ya kupata kile kikombe kimoja cha maji ya chumvi ya mawe, mwili wangu ulirudi katika hali nzuri, na hivi nimeamka sasa hivi ni saa 1:50, maanake saa 2 kasoro tumeshaingia masaa 36. Tumeingia masaa 24 tayari na tunakwenda kulitafuta saa la 25. Lengo letu ni kufikisha masaa 48 ambayo tutakamilisha kesho saa 1 kamili asubuhi siku ya Ijumaa. Kumbuka tulianza mfungo wetu toka jana siku ya Jumatano saa 1 asubuhi na leo ni Alhamisi saa 1 asubuhi pia tumefikisha masaa 24. Sasa katika masaa 24 nini ambacho kinachotokea? Mwili unakwenda kujitibu maumivu yote yaliyopo katika mwili. Niliwafundisha katika masaa 12 nini ambacho kinachokwenda kutokea na masaa 24 nini kinachokwenda kutokea. Tunaposema maumivu yote ya mwili ni maumivu ikiwemo maumivu ya mgongo, ikiwemo maumivu ya magoti, wale wanaosumbuliwa na magoti. Unapokuwa katika fasting state, mwili wako unakwenda kuanza kujitibu mwenyewe polepole. Lakini pia kingine, tendo ambalo wengi hamlijui ni kwamba unapokuwa katika fasting state, mwili wako unakwenda kurekebisha seli mbalimbali za mwili, seli zilizopo katika ubongo na seli zilizopo katika mwili. Lakini pia tendo jingine ambalo wengi hawalijui pia, mwili wako unakwenda kufanya usafishaji ama cleansing katika mishipa mbalimbali ambayo inayopeleka damu katika mwili wako na mishipa mbalimbali iliyopo katika mwili wako. Kama kulikuwa kuna mishipa ambayo iliyokuwa inapelekea mishipa hiyo damu yako inashindwa kuweza kupita vizuri, unapata shida ya pressure ya kupanda ama ya kushuka. Unapoingia katika tendo la fasting state, mishipa hiyo inakwenda kusafishwa na kurekebishwa. Mafuta yale yaliyokuwa yamegandamana katika hiyo mishipa yote yanakwenda kuondolewa katika hiyo mishipa na inakwenda kusafishwa. Of course, familia yangu kiujumla wote hawaamini kwamba mimi toka jana nimetumia maji ya chumvi tu, na mpaka asubuhi hii unavyoniona nimetumia maji ya chumvi tu. Ninamaliza video hii, ninakwenda kufanya push up zangu kama kawaida, always kila siku nafanya push up 100 mpaka 150. Baada ya hapo nitakwenda kufanya squat zisizopungua 100, na kisha baada ya hapo nitaoga na kujiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini. Mwanafunzi wangu, ukiwa na nia hakuna kinachoshindikana. Everybody aamini, especially familia yangu, kwamba mimi ninaishi kwa maji ya chumvi tu sasa hivi, na sio wali, sio ugali, sio viazi wala sio ndizi ambazo nimekuwa nikizizoea kula muda mwingi. Naomba nikwambie inawezekana. Tunachokifanya hapa, tunakwenda kufanya urekebishaji katika mfumo mzima wa mwili. Mwanafunzi wangu, karibu. Mpaka sasa hivi nimebakiza wanafunzi 13 tu. Jamani, ni habari mbaya. Wengine tayari wameshaishia njiani katika mfungo huu. Wamesema dokta, sisi tumechemka. Wengi sana wameishia katika mfungo wa masaa 12 ambao wengi tulikuwa tumeuzoea. Wale 27 wengine wameporomoka, tumebaki 13 mpaka asubuhi hii. Wengine nimeongea nao baada ya kuomba maelekezo na kutumia maji ya chumvi kwa muda mrefu, wananiambia dokta, tuko makini, bado tuna nguvu. Wadada wakiwa ni wanne na wengine wote wakiwa ni wanne. Kwa hiyo inawezekana tukajitibu wenyewe kwa kutumia mfungo. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki. Tuonane hapo baadaye tena jioni, muda wa jioni tutakapokwenda kugonga masaa 36 kwa neema ya Mungu.
tukiwa na nguvu na tukiishi kwa kikombe kimoja cha maji ya chumvi ya mawe tu. Bwana wabariki, niwatakia asubuhi njema. Bye bye.